Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, tija ya uwekezaji inaonekana, na sisi kazi yetu kuja kuona hizi pesa bilioni 654.29 ambazo nyingine zimetoka Benki ya Dunia, nyingine zimetoka African Development Bank, nyingine zimetoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, nyingine zimetoka Mfuko wa Maendeleo wa Ufaransa AFD, lakini nyingine zimetoka kwa serikali ya Tanzania. Fedha hizi zina tija kwenye uwekezaji. Na tija maana yake nini? Maana yake kama Kigoma, Kasulu, Kibondo walikuwa wanatumia majenereta ambayo uzalishaji wake ni wa gharama kubwa, basi umetoka ule uzalishaji wa gharama kubwa, imeenda umeme wa gridi ambao matokeo yake ni kwamba TANESCO inapata faida baada ya kupata hasara kwa kuuza umeme kwa bei ya chini kuliko bei ile inayozalisha umeme. Lakini kwa nini KVA 400 kwenda Kigoma? Vile vile kuna potential kwa mbele ya safari. Watanzania wote wanajua serikali imewekeza zaidi ya trilioni 6.5 kwenye bwawa la Nyerere kwa maana ya Stigler, ambao umeme ule unaweza kukuta mtu wa Kigoma, mtu wa Nyakanazi, mtu wa Kibondo, mtu wa Biharamulo akasikia umeme una Rufiji linajengwa bwawa la thamani yote hiyo ya pesa, akisikia mradi wa kimkakati, asijue kwamba umeme ule na wenyewe kupitia njia hizi za gridi ya taifa utafika hapa. Lakini vile vile tukiweza kuzalisha umeme mkubwa zaidi, hii laini kubwa ya msongo wa kilovoti 400 ikifika Kigoma ina uwezo wa kufika Mpanda, ina uwezo wa kufika Sumbawanga, inaweza kufika mpaka Zambia, na TANESCO wanaweza kuuza umeme nje ya nchi.
Sisi kama bodi tunahakikisha kwamba miradi hii yote ni uwekezaji mkubwa sana, tunaisimamia kwa makini na kila stage zote zinazostahili. Pia tunatembelea miradi kuona value for money.
Kwa umeme ukiingia hapo hautajulikana umetoka Rusumo au umetoka Geita ama umetoka sehemu yoyote ambapo umeunganishwa mahali hapo. Kwa unatoka umeme mmoja na unaingia katika mitambo yetu ya kuweza kulisha wateja.
Kwa sasa tuko katika hatua za utekelezaji mradi kwa njia ya usafirishaji umeme, ambapo mpaka sasa mkandarasi aliyopo site ameshafikia asilimia 41, ambapo utekelezaji wake unatarajia kukoma au kukamilika Januari mwaka 2024. Mkandarasi anaendelea na kazi za ujenzi wa misingi ya nguzo, lakini vile vile pamoja na usimamishaji wa nguzo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.